Mimi kama kijana ambaye huwa najiita binti wa kijijini kwa sababu nimezaliwa kijijini pale Kirua Vunjo, nimeishi maisha ya kijijini mpaka kwenye miaka ya 15 na kadhalika. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa kijijini, nafahamu kazi za vijijini, nimefanya kazi za kilimo, nimeenda shambani, ni mkulima mpaka sasa hivi. Kwa kama kijana ninafahamu, ninaona changamoto za vijana zilizopo. Vijana wanahitaji kutiwa moyo, vijana wanahitaji kusaidiwa, vijana wanahitaji kuelimishwa. Sio elimu tu ya darasani na vitabu na vyuo, hapana. Elimu ya maisha ya kila siku, elimu ya kuchagua sahihi, elimu ya kuwa wabunifu, namna ambayo itawahamasisha kuwa wabunifu, kutawala mazingira yanayowazunguka. Na haya yote yameleta kwamba kwa nini vijana kujiwezesha. Mimi ninaamini kijana ambaye hajaweza kujiwezesha mwenyewe akaelewa nini anataka kufanya, hata ukimwezesha hawezi kuwezesheka. Kwa hiyo kuna step, kuna kipengele cha kijana kujitambua, kujua nini anapenda kufanya na akajua kinahitaji nini na akajiwezesha na akaanza kukifanya. Inasaidia kwa sababu ile inaweka ile nia hasa. Kwa Kiingereza wanasema commitment, ambayo ni kitu kinahitajika sana kwa kijana kuweza kuwezeshwa. Mimi binafsi nimewahi kufanya hii process ya vijana. Ni sasa hivi najaribu kuifanya kwa kuhusisha watu wengine kwa ukubwa, hata mpaka kufikia kuanzisha hili wazo kupitia prosesi yake mpaka likawa NGO, kuweza kuzungumza na watu wa mataifa, wa taifa, wa kimataifa, kuweza kusapoti tatizo hili, kwa sababu sio tatizo la mtu mmoja. Wote tunafahamu vijana na matatizo yao. Vijana wengi hasa kwa sasa wamekata tamaa. Ukienda vijijini huko mtaani, huwezi kumtofautisha kijana na mtu mzee. Ulevi, hali ya maisha ya kuishi ambayo sio ya afya imekuwa kubwa sana, imekuwa sehemu ya maisha yao. Lakini pia nikagundua vijana hawapendi hiyo hali, lakini wafanye nini? Kwa hiyo ndio maana mimi najaribu kuja, sio kwamba mimi sijui ni nani, hapana. Ni kijana ambaye nimekulia mazingira hayo, ni kijana ambaye nimepitia pia kukatishwa tamaa na mazingira na watu na kadhalika. Kwa hiyo najaribu kutumia kile ambacho nimekielewa kidogo kwa kimo changu au kwa sehemu yangu kuweza kushirikishana na vijana. Kwa hiyo na vijana, kila kijana, hata yule ambaye sasa hivi yuko kule mtaani, usimdharau, ana kitu cha thamani. Kwa hiyo ninaamini tunaweza kusaidiana tukarudi katika hali zetu za kujithamini. Kijana anayejithamini hawezi kulewa pombe mpaka akashindwa kujielewa, kwa sababu atajali mwili wake, atajali kuishi. Kwa hiyo kuleteana, kusaidiana, nikaona tuanze na wazo la kujiwezesha, kwa maana kwamba kijana hahitaji pesa kama mtaji. Kijana anahitaji pesa kama mtaji, kama mtaji wa tatu, kama mtaji wa mwisho. Mtaji wake wa kwanza anahitaji kuelewa. Kuelewa ni jinsi gani anaweza akawa mbunifu kwa mazingira yake. Kwa mfano, kuna kijana ambaye yuko kijijini mahali, hakuna mtu aliyewahi kulipia mvua kunyesha. Hata sasa mvua zinanyesha. Niko mkoani Kilimanjaro, mvua zimeendelea kunyesha, hata sasa zinaendelea kunyesha. Unaweza ukaona ni green kila sehemu. Hakuna mtu ambaye analipia hii mvua kunyesha. Alafu kijana anaweza akawa yuko nyumbani, mzee wake ana shamba, lakini bado haoni cha kufanya na ana nguvu. Kwa hiyo shida yake sio pesa, shida yake ni uelewa.
Nikazungumza na vijana, natoa mifano ambayo niliipata kwa kuzungumza na vijana nilivyofanya ile tour niliyofanya mwaka jana mwezi wa 9. Kuna kijana alinieleza, akaniambia yeye alijaribu kufuga kuku, lakini baada ya miezi 3 ulipita ugonjwa. No, sio miezi 3, baada ya wiki 3 ugonjwa ulipita. Sijui ni kideri, kuna ugonjwa fulani wa kuku wanavimba huku kwenye macho, wanavimba makitu meupe. Wale kuku wote walikufa. Na yule kijana akakata tamaa, mpaka leo hajathubutu tena. Kwa hiyo moja kwa moja nikaamini kwamba ufugaji wa kuku unawezekana na una soko sana, kwa sababu kila siku watu watakula. Kwa hiyo na wanatafutwa sana, tuna watalii wengi sana, mahoteli yanahitaji kuku. Kwa hiyo ni mradi mzuri, lakini sasa kijana anahitaji kuelewa nini changamoto za ufugaji wa kuku kabla hajaingia kwenye uzalishaji. Tunaweza tukisimama pamoja. Lakini pia kuna kijana alinieleza kwamba yeye alijaribu kulima matikiti, kilimo cha matikiti, na yeye alikokwama ni swala la masoko, hakujua apeleke wapi, matikiti yakaharibika. Lakini moja kwa moja nilichowaza ni kwamba kijana lazima tuelimishane kwamba usiingie kwenye uzalishaji kabla ya kujua utapeleka wapi kile unachozalisha, kwa sababu lazima utazalisha, usiingie kwa kubahatisha. Kuna haja ya sisi kujifunza vile vitu tunavyopenda kufanya, alafu tukishajifunza nini changamoto zake, nini tunaweza kukifanya kwa ufanisi zaidi, basi tunaweza tukakifanya kwa ufanisi na kikaleta matokeo na bila kuweka nguvu kubwa sana na kikatuletea faida. Kwa hiyo hayo yote na mengine mengi yalinipa kuelewa kwamba sisi vijana tunahitaji kuelimishana, na elimu yenyewe ni elimu ya vitendo. Tunapokutana sisi, kuna vijana makundi matatu ninavyoamini mimi. Kuna vijana ambao wameshajaribu kufanya vitu kati yetu, na kuna vijana ambao sasa hivi wanafanya, lakini kuna vijana ambao kuna vitu wanatamani kuvifanya, lakini pengine hawaoni njia au hawaelewi wataanzaje, au hawana vinavyohitajika, au hawana tu uelewa wa kupata hakika, lakini ni kitu angependa kufanya. Sasa hao wote tutakapokuwa tumejiorganize, tunazungumza, tunajadili changamoto zetu, nini tufanye kwa pamoja, au hata mmoja mmoja ndani ya vikundi, au hata wachache ndani ya kikundi kikubwa, basi tutashirikishana haya. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuelimishana elimu ya vitendo. Kwa mfano, nikisoma kwenye kitabu kilimo cha vitunguu ambacho kilifanyika labda miaka 10 iliyopita. Leo hii hali ya hewa imebadilika. Hali ya hewa sio ile ya zamani. Kwa mfano, nichukulie mfano wa Kilimanjaro. Kilimanjaro kikawaida sana ilikuwa ni sehemu yenye baridi sana, lakini sasa hivi imekuwa ni sehemu yenye joto. Kuna wakati haikuwa ni sehemu ya watu hata kufikiria kuwa na AC ndani ya nyumba zao, lakini kuna mabadiliko ya hali ya hewa dunia nzima. Kwa hiyo mimi nikaona kitu ambacho kitafanya kazi ni elimu ya vitendo. Mimi Agnes nimejaribu kufanya nini, nini kikatokea, nikafanikiwaje au nikafeli wapi? Hayo yote yatatuletea elimu ambayo kwa hakika ninaamini italeta manufaa, italeta matokeo mazuri. Na hiyo yote itafanyika kwenye prosesi ya wazo la vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Maisha yanawezekana. Ulipo usikate tamaa, lakini ni wito wangu kwako kijana yeyote ulioko Tanzania, Usisimame peke yako. Kama unanifuatilia umepata kusikia hii sentensi mara nyingi. Popote ulipo, usisimame peke yako, tusimame pamoja. Ninaamini tunaweza, lakini tusimame pamoja. Tufikie mahali tusione ni sahihi kukaa na kulalamika lalamika tu au tufikie mahali tuone kwamba maisha yetu yaweze kuimarika, yanatuhitaji sisi wenyewe na tunaweza. Kijana ni mtu ambaye Mungu amempa nguvu, ni mtu ambaye Mungu amempa akili, ni mtu ambaye Mungu amempa maono. Na kijana yeyote popote ulipo, asikudharau mtu wala usijidharau. Usikate tamaa, kwa sababu bado unapumua, bado una pumzi ya uhai, unaweza kufanyika sababu ya kubadilisha maisha yako. Mimi ninazungumza kuendana na experience yangu na uzoefu wangu mdogo. Nimepitia mambo ambayo nimeona ikiwezekana. Unahitajika tu kubadilisha mtazamo, na tutasaidiana katika hili. Utakapoamini unaweza na ukasimama tukasema kwa pamoja tunaweza, tunaweza kubadilisha maisha yetu. Hakuna cha zaidi. Hao tunaona wamefanikiwa. Sio kwamba kuna chochote cha zaidi walichonacho, ni kwamba wamejenga ujasiri wa ndani. Kila mtu ana ujasiri wa ndani. Kila mtu ana kitu Mungu amempa cha kuweza kuboresha na kujenga maisha yake. Tukitafute hicho. Nami katika hili wazo, katika hii NGO ambayo imeanzishwa, nilikuwa sijakwambia, kutoka wazo nililoshare kwa Facebook mwaka jana mwezi wa 8, mwaka 2018 mwezi wa 7, na mchakato wazo lililoupitia kwenda vijijini kukutana na vijana hapa na pale, utaona video za kila nilipokwenda. Mchakato huo na mawazo hayo yakazaa wazo hili kukua na kufikia hatua ya kuwa NGO, ya kuwa shirika lisilo la kiserikali liitwalo Agri-Connect Tanzania. Ni kitu cha kumshukuru Mungu sana, kwa sababu ni kibali ambacho tunaweza tukazungumza hata na wadau popote duniani, tukaweza kufanikisha ya malengo. Na ndio maana nakuambiaje, kijana, usisimame peke yako. Kuna fursa nyingi sana katika serikali yetu, katika mashirika mbalimbali, nje na ndani, nje ya nchi na ndani ya nchi. Lakini huwezi ukaenda mmoja. Mimi kama Agnes nikapata fursa ambazo zipo, lakini tukisimama kwa pamoja, tukaonyesha ile nia ya kutaka kubadilisha maisha yetu, basi tunaweza fanikisha, tunaweza fanikiwa. Na kijana ana kila kitu ambacho kinamwezesha kufanya. Ni maono yangu, ikiwezekana tukubaliane, ifikie wakati vijana wote Tanzania wanajitambua, wanajua nini maana ya kujitegemea. Ukweli ni kwamba wimbi la utegemezi kwa vijana wetu sasa hivi ni kubwa. Familia zamani ilikuwa ni wazee wanawategemea watoto, lakini leo hii vijana ndio wanawategemea wazee. Si jambo la heri sana. Vijana tuko wapi? Ndio maana nakuletea wazo hili. Kwa hiyo popote pale Mungu atanijalia nikaweza kufikisha wazo hili, basi tusimame pamoja. Lakini pia kujua wazo hili kwa kina, kwa kiasi. Ninajua kabisa hatuwezi kujua jambo kwa siku moja au kwa usiku mmoja, lakini kwa kupitia mchakato tutaendelea kuboresha, na mawazo yako wewe kijana ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana, kwa sababu Shirika hili halitafanya chochote ambacho ni nje ya kijana mwenyewe, na ndicho kinachofanya shirika liwe tofauti na mengine ambayo umewahi kuyasikia. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe kuweza kujikwamua kimaisha kupitia wazo hili. Jitafuta kujijengea, kujitegemea. Shirika litasapoti kukupa mwongozo wa kuweza kujiorganize vijana wenyewe kwa wenyewe, mjifunze kutoka kwa kila mmoja. Litakupa mwongozo chini ya balozi atakaye kuwepo katika eneo lako. Litakupa mwongozo wa kujifunza mambo tofauti tofauti na wewe kuweza kujitambua ni kipi unapenda na kujikita kwacho ili uweze kuwa mbunifu kwacho na kuweza kuanza kujiwezesha na kuwezeshwa. Na kuwezeshwa huku kwa sababu nia ni kukujengea uwezo wa kujitegemea. Basi shirika litakuwezesha kwa njia ya mikopo midogo midogo ambayo ukishaandaa mradi wako au kile ambacho umebuni na kikawa kimeafikiwa na kamati maalum kwa ajili hiyo, basi utakuwa sehemu ya kuweza kusaidika kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo chochote kidogo tutakachokuwa nacho kitaenda kwako kwa jinsi ya mkopo, ukishakirudisha kitaenda kwa mwingine, kikujenge wewe uvuke hatua moja kwenda nyingine, alafu kikamsaidie mwingine, kikamsaidie na mwingine, kikamsaidie na mwingine, mpaka tufikie hatua wote tumesaidiana. Nasema tushikane mikono, tupendane na asiwepo wa kubaki nyuma. Ukiinuka kidogo, basi yule aliyeko nyuma yako, hebu mwambie njoo huku, kuna wazo ambalo limelenga kutujengea uwezo wa kufikiri sawasawa, uwezo wa kujitambua, uwezo wa kutumia kile Mungu ameweka ndani yetu kwa ajili ya kujenga maisha yetu. Vijana tutakapokuwa tumefikia hatua ya uimara wa kujitegemea, itakuwa faida kwetu, faida kwa familia zetu, faida kwa wale waliotuzunguka, faida kwa jamii tunayoishi na faida kwa taifa kwa ujumla. Na ndio wito wangu, ni kuombe kujua zaidi, endelea kufuatilia. Ingia kwa YouTube yako, andika Agri-Connect Tanzania, subscribe, bonyeza kengele ili uweze kupata update, kwa sababu nitakuletea video zote za vijana niliokutana nao kuanzia mwezi wa 9 mwaka 2018. Utasikia kulikuwa kuna mawazo gani ambayo yatakupa kuelewa zaidi. Lakini pia iko page ya Agri-Connect Tanzania Facebook, endelea kuilike, jiconnect nayo kuendelea kujua zaidi na kujua kwamba wewe uweje sehemu ya kunufaika na wazo hili, uweje sehemu ya kusaidia jamii yako kupitia wazo hili. Ni fursa ya vijana kushirikiana na kutumikiana na kuinuana na kusaidiana. Lakini pia nikukumbushe pia, mimi Agnes Kundi na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ni zawadi Mungu alinipa sambamba na kuandaa wazo hili. Mungu aliniletea zawadi ya kumwimbia na nimeendelea kuona matunda yake na ni kwa nini imekuja kwa wakati huu. Utapata kujua zaidi nini kilitokea ukifuatilia Agnes Link YouTube channel na website ambayo nitakuletea pia, nitaiweka kwenye social media zangu. Utapata kujua imekuwaje nikaimba Lakini nachopenda kukujulisha hapa, uimbaji huu ambao Mungu amenipa sambamba na wazo hili la vijana, basi nimeamua kuvalia njuga au kujifunza kufanya kwa kadiri ya neema ya Mungu na kufanya kuwa sehemu kubwa ya kusapoti wazo hili la vijana. Kwa hiyo ukisubscribe Agnes Link Channel, ukisikiliza nyimbo zangu, ukinunua CD yangu, umekuwa moja kwa moja sehemu ya kusapoti wazo la vijana. Kwa hiyo nina hizo sababu mbili za kuimba. Ni Injili ya Yesu Kristo ambayo naipenda sana, ndio msingi wa maisha yangu na sikuwahi kuionea aibu popote ninapokuwa. Ni binti wa kijijini kama unakumbuka nimekutambulisha mwanzoni, lakini pia ni binti ambaye Mungu amenijalia hata kwenye red carpet nimepita. Lakini kote huko sikuwahi kuonea aibu Injili ya huyu Yesu. Lakini sababu ya pili ni kwa ajili ya wazo hili la vijana, sapoti Agnes Link Channel, kusubscribe, kusikiliza nyimbo zangu, unakuwa umesapoti project ya vijana. Na ukitaka kujua zaidi, kunifahamu zaidi, ninapatikana Agnes Kundi Facebook, ninapatikana Instagram Kundi Agnes 63 na YouTube channel Agnes Link. Usisahau kusubscribe, utasikiliza nyimbo zangu. Ninayo album yenye nyimbo 8, video na lyrics zote ziko YouTube channel Agnes Link. Na ninaendelea na huu uimbaji, na muda wowote nitatoa album ya pili na zote zitapatikana YouTube. Kwa ni kitu cha mwendelezo. Nitakuletea pia website yangu ambako utapata kunijua zaidi na kufahamu kile nafanya na kile cha maono yangu juu ya wazo la vijana, kwa nini ni vijana na kwa nini na lengo hasa ni maendeleo ya jamii. Mungu awabariki sana, na kama nilivyoahidi, kama unanifuatilia wakati nasafiri kutoka Frankfurt Airport, nilikutumia video clip katika page ya Facebook nikakujulisha kwamba ni mwezi wa 10 nitakuwa Tanzania, kukujulisha nini kimejiri katika wazo hili. Kwa hiyo ndivyo nimeanza kukujulisha. Endelea kunifuatilia, endelea kuwa sehemu, na nitakuwa sijawa na fadhila kama sitatoa shukrani zangu kwa vijana wote ambao nimekutana nao. Mawazo yenu ndio yameleta hili wazo kufikia hatua ya kuwa NGO. Na kama tulivyokuwa tunazungumza, nikawaambia jamani, hii kusafiri kwangu nchi tofauti, mataifa tofauti, isiwe tu ni mimi kufika na kupiga picha na kutuma Instagram, kutuma Facebook, sasa niko Mexico, sasa niko Israeli, sasa niko Germany. Sioni kama ni tija. Kwa nikawaomba vijana mnipe sababu. Nikiwa kule, nikiulizwa unafanya nini, niwaambie kuhusu kile mlichonieleza changamoto, ili tuweze kujua namna ya kusaidiana na wao tuwape nafasi ya kutusaidia. Nashukuru sana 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 mmefanya hivyo, na leo tuna hili shirika ambalo tuna kitu cha kwenda kuwaambia kwamba tunafanya hiki. Ninaomba vijana msimame kwenye nafasi yenu. Ninaomba vijana tusimame pamoja, na zaidi sana na kuletea wimbo unaobeba mbiu na maono ya wazo hili. Vijana pale Uomboni, nashukuru sana mmenikubali kwamba tutafanya video pamoja, na wengine wote ambao watakubali watanipa kibali. Tutafanya hii video mwezi wa 10 kuanzia tarehe 22, na Vyote vitakuwa vinapatikana kwenye hiyo YouTube channel nimekutajia, Agri-Connect Tanzania, Agnes Link Channel, na kwenye website ya Agnes Kundi ambayo pia nitakuletea kwenye social medias ambazo natumia, Agnes Kundi Facebook, Kundi Agnes 63 Instagram na kadhalika. Mungu awabariki sana na kuacha na neno, kijana popote ulipo, usisimame peke yako, tusimame pamoja, kwa maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na tazama ipendezavyo watoto au watu wanapokuwa pamoja kwa umoja. Hebu tuanze sisi. Mungu akubariki sana.